Yes of course, wanakuambia kwamba burudani inaanza sasa. Young Africa Sports Club dhidi ya KMC FC ya Kinondoni, Dar es Salaam leo wanakutana ndani ya NBC Premier League kwa mara ya kwanza, lakini pia ndivyo ambavyo ligi kuu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans inafunguliwa rasmi kabisa katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, kwa matajiri wa Azam. Sasa ili ambalo limetabiriwa ni kuvuka mpaka boda. NBC inarudi tena, mabingwa mara 29 wanarudi kazini chini ya kocha wao mkuu Miguel Gamondi mara baada ya kutamatishwa kocha wao mkuu ama kocha leo kuwa mkuu, nikimzungumzia Baba Nabi ama Nasri bin Nabi kutokea Tunisia. Naam, mambo ni makubwa kwelikweli, ni msimu mpya kabisa, nikizungumzia msimu 2023 2024 NBC Premier League, burudani inaanza ama burudani inarejea sasa. Mchaka mchaka ule ambao unaonaga unarejea kabisa rasmi na kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo umejiwekea ni kuvuka mpaka boda. Burudani imeanza kweli kweli. Niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli, na kila mtu ameamini kwa kile ambacho kimefanyika katika mwaka huu 2023 2024. Basi tuzungumza mengi sana na tutaongea kuhusu kwa kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii na kimechukuliwa be serious kweli kweli, na katika kurasa zote za Instagram wamezungumza sana na imekuwa story ambayo ni kubwa kweli kweli na ime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Of course niko na full package stories ambayo imetrendi na nisikiza kwa makini kupitia Rich Media. Tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa ngoja nikusalimu kwanza then tuendelee na nikupe stories ambayo imetrendi sana. Kaa kwa kutulia, hakikisha kwamba unajikuna fresh and then tutulie kweli kweli na tupate habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Media imekuwa ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100%. Na tumetia bidii na tumetia kiapo kwamba hutopitwa na habari hizi, na tutazungumza ukweli na uwazi wote kukupitishia hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa subscribe kwa wingi, share, like na comment hapo, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na tumetoa fursa kwa Mtanzania kutuambia unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu ba tuambie tutazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Naitwa Presenter Richie. According to neno jipya. Sasa of course niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na wanakuambia kwamba Dar es Salaam Young Africans burudani imeanza katika kombe la NBC Premier League, na kile ambacho kimetabiriwa basi ni kuvuka mpaka boda, na nikwambie kwamba mapigano yamepigana kipasavyo kisha kwamba lazima waweke matamanio ambao wameamini katika mwaka huu 2023 2024. Simonmsuva wanatabiliwa kujiunga na matajiri wa Jangwani hao, wanajiita watoto wa mjini, wakwambia kwamba lazima makombe yote ya wayasombe, kwa sababu ukianza ni kombe la kwanza kabisa toka NBC imeanza wamekuwa king'ara mpaka sasa hivi ni mabingwa mara 29 na wajitabilia kuwa mabingwa mara 30, huku watani wao jadi wamekuja kwa kasi kwelikweli katika NBC Premier League, na Dar es Salaam Young Africans wanasema kwamba wenye kombe lao ama wenye NBC yao ndio wameanza kazi leo saa 1 kamili kwa mujibu wanakuambia kwamba Afrika itasimama kwa muda kuipisha Dar es Salaam Young Africans katika Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, NBC Premier League. Mabingwa mara 29 msimu uliopita waling'ara kwelikweli, nakwambia kwamba msimu huu lazima wawe mabingwa mara 30. Sasa afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria ametuthibitishia leo kusema kwamba Simonmsuva huenda akacheza katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria, na imekuwa ni full package stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii, na nimejaribu kusoma baadhi ya page mbalimbali ambazo wamezungumza. Huenda kawa ni propaganda za hapa na pale, mimi sijui, but nimekuja kuwafikishia habari popote mlipo duniani, hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa baadhi ya timu zimecheza, Simba Sports Club ikiwemo Dar es Salaam Young Africans inakutana leo, na ikiwa leo ni tarehe 23 Agosti 2023, NBC Premier League, karibu sana na Dar es Salaam Young Africans inafungua ukurasa wake mpya ndani ya Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa watani wao jadi wametamatisha kule Uhuru katika Jumapili iliyopita ile pale wakicheza na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji wakilambwa bao kama tatu kama sijakosea, lakini pia ni makubwa ya Rioji. Sasa Dar es Salaam Young Africans ndio anafungua ukurasa wao mpya kabisa, na huku Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria akifungua kusema kwamba keki inafunguliwa rasmi kabisa. Na of course kongole kwao kabisa na pongezi kwa makubwa ambayo wameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Sasa of course mimi nimekuja kukusogezea stories hapa ambayo imesema kwamba nisikaukiwe na kiu, lazima tuzungumze mengi sana kukupitishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa Simonmsuva huenda akakichakata leo katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam kwenda kulisi mikoba ambayo ameamini, kwa sababu safu ya mbele pale ya Gamondi inafeli sana ya kutafuta magoli ambayo ameamini, na KMC mzee sio legelege, sio legelege alimchapa na Mungu huko kwao kudariki, sio legelege. Of course tutaona kile ambacho tumekizamilia, pengine tuone inakuwaje, na malengo ambayo wamejiwekea ni malengo yapi. Na Dar es Salaam Young Africans imekuwa ikifanya vizuri, basi kichapwa leo basi ni aibu, kwa sababu wamesajili vijana wazito kwelikweli ambao wamekuwa na nyadhifa kwelikweli kama akina Maxi Mpia Nzengeli akiwa kule MVP, lakini pia akiwa ni nahodha wa kule Maniema ya nchini Kongo. Sasa of course saa 1 kamili ndio majibu yanapatikana wazi kupitia Rich Media, tupitishia stories mbalimbali na interviews ambazo zitafanyika pale katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Nachie katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.